Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Nicholas Mushi amefariki dunia baada ya kudaiwa kujinyonga kwa kutumia tambara la dekio akiwa katika mahabusu ya kituo kikuu cha polisi kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro anakodaiwa kufanya tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini mwenyekiti wa mtaa wa Njoro Sokoni Rabia Lema, ambaye alifika kwa ajili ya kushuhudia mwili huo katika kituo cha polisi, amekiri kukutana na mtu huyo katika kituo hicho cha polisi akiwa tayari amekwisha kujinyonga. Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema kwamba mtuhumiwa huyo alikamatwa Septemba 10, 2022 na kufikishwa kituoni hapo ambapo alikuwa akituhumiwa kuiba simu ya mkononi na kompyuta mpakato.
Mimi naitwa Eric Augustine Mtei. Juzi nilikuwa niko na Niko wakati kabla hajakamatwa. Alikuja akakamatwa hapa maeneo ya Njoro hapa kwenye duka la Hamisi. Na alikuwa anasema kwamba sijui nadaiwa nimeiba laptop. Akaja akakamatwa hapo, akapelekwa mpaka kituoni. Kituoni vile kule akaenda akapigwa. Wakampiga asubuhi yake vile kule tumempelekea chai. Kumpelekea chai tukakuta yupo pale ndani ya kituo. Tukauliza huyo mtu yuko wapi? Wakasema yuko katika upelelezi. Haya, sisi tukaondoka zetu. Katika kuondoka tumekuja kesho yake asubuhi tunaambiwa Niko kajinyonga. Ni kwa ajili yeye, na aliongea yote pale hata mpaka mbele ya watu wote kwamba amemwibia bibi yake jiko, kamwibia sijui hela, kila kitu, lakini wenyewe akasema kwamba vile kweli nimemkosea bibi yangu, lakini sasa mimi naomba niombe msamaha. Ndo akaja kutana na hizo tuhuma, sio kaiba laptop kwenye gari ya pale pale stendi, abiria kaja na gari yake kaipaki pale, yeye sio kaiba laptop akaondoka na laptop. Sasa sijui kama ni kweli kaondoka na laptop, maana hatuwezi tukaelewa si mambo ya kila mtu. Yeye kaiba laptop kaondoka nayo. Haya, baadaye kuja sikia Niko kaja kakamatwa hapa, kapelekwa huko ndani ya kituo. Kaenda huko kapigwa, hatujaelewa katika ni kipigo chake au labda nikajinyonga kweli yeye mwenyewe, bado hatujaelewa picha kama hiyo.
Kwa majina naitwa Rabia Abubakar Lema, ni mwenyekiti wa mtaa wa Njoro Sokoni, ni mwenyeji wa Machame, nimezaliwa Machame. Taarifa ninayo kwa sababu juzi usiku majira ya saa 9:40 nilipigiwa simu na mstahiki meya ambaye ni diwani wetu kwamba mwenyekiti unatafutwa na maaskari. Nikamuuliza kulikoni, akaniambia watakupigia simu alafu na mimi nitakurudia. Kwa hiyo baada ya dakika moja wakanipigia simu maaskari kwamba mwenyekiti, hapa kituoni Central kuna tatizo. Nikauliza tatizo gani? Wakaniambia mwenyekiti, kuna mahabusu amejinyonga na maelezo yake aliandika kwamba ametokea Njoro Sokoni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ufike angalau na balozi au mjumbe wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kufanya nini, ya kumtambua au kwa ajili ya kuthibitisha. Nikamwambia sawa, je, nitafikaje? Wakaniambia mwenyekiti, tunakufuata sasa hivi na usafiri, tulikuwa tunaomba ushirikiano wako. Nikamwambia sawa, niko tayari. Kwa hiyo nikawapigia mjumbe wa serikali ya mtaa na polisi jamii mmoja kwa ajili ya kwenda kuthibitisha. Mimi nilikuwa namfahamu kwa sura na pia kwa jina ambalo alikuwa anajiita Kibega, Pacha Kibega, alikuwa ni mbeba mzigo. Nilimfahamu zaidi kwa kwamba alishaletwa kwangu. Aliiba simu, akaletwa kwangu, nikamshirikisha polisi jamii ambaye alimleta, tukamhoji yule kijana, tukampeleka Majengo polisi. Kwa hiyo ile suala la kesi akarudisha ile simu, mambo yakawa yameisha. Mara ya pili tena ukorofi hivyo hivyo, aliletwa tena na mwenzake wawili wakiwa wameiba simu, nikashirikiana pia na maaskari wa Majengo, hilo swala pia likawa limeisha. Kwa hiyo ndio baada ya kuonyeshwa ule mwili nikawa nimemfahamu, kwa sababu baada ya kufika kituo cha polisi tuliambiwa, tulikutana na RPC akatuambia tunaomba ushirikiano wenu kwa sababu mmekuja, jitambulisheni. Wakati tukajitambulisha, akasema naomba tufike, kuna tukio limetokea, tukashuhudie hapo tukio lilikotokea, kwa sababu amesema ni wa kwenu, itakuwa ni vizuri kama mtaweza kwenda kuhakikisha. Kwa hiyo tulishuka tukafika kwenye eneo la tukio mahabusu, tukakuta wengine wamelala, tukaangalia chooni, akasema ni huku, tukaingia chooni, tukakuta kweli amening'inia, amejinyonga na dekio, akanyonga shingo, akaning'inia kwenye dirisha, miguu iko juu kidogo, ulimi umetoka nje. Kweli tukathibitisha huyu kajinyonga. Ndio tukauliza kisa cha kujinyonga ni nini? Wakatuambia huyu tulimpa taarifa kwamba Leo ndo kesho anapelekwa mahakamani. Na tayari baada ya kupata taarifa za mahakamani akachukua wembe akawa amejichinja kidogo kama vile anataka kujiua. Unajua maumivu naona yanisababisha akaacha. Kwa hiyo akaambiwa atabidi awe na kesi mbili, kesi ya kutaka kujiua na kesi hiyo iliyompeleka polisi. Kwa hiyo ikabidi sisi pale tumeshuhudia, tukaambiwa tukatoe maelezo, tukaondoka kwenye kila mtu na chumba chake, tukatoa maelezo tunavyomfahamu. Ndio akachukuliwa akapelekwa hospitali kwa mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa. Tukaondoka na sisi tukarudi nyumbani.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.